Mimi nataka mradi ukamilike kabla ya miezi 6. Kabla ya miezi 6, na nitalisimamia hili na nitaweka kituo hapa. Nilishazungumza na meneja wa TANROADS mkoa kwamba nitafanya ziara, nitawashirikisha wadau wetu, wawekezaji wetu ambao wapo kwenye wilaya hii, yale mahitaji ambayo yatatakiwa kama ni mitambo ambayo inatakiwa kwenda kutumika kuzibia pale, tutazungumza nao, watatupatia ili tukazibe kwenye lile eneo. Kwa hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili itakuwa ni kwenda kuzuia kule mlimani yale maji yasije tena, isipokuwa yarudi kwenye ule mkondo wake wa kawaida.
Na wewe ni kuombe, unafahamiana na Mheshimiwa Waitara, watu wa ujenzi na Mheshimiwa Waziri, tuombe tupate msaada wa namna yote, hii barabara itengenezwe lami tu. Sisi kama wananchi tunavyoona, na bado kwa kutumia hata injinia mwenyewe kasaini, bado tunasema kwamba mvua ikija, kwa jinsi mvua inavyokujaga hii mto Zila, bado itapasua tu, na bado wananchi wanaweza bado wasipite hata kama hii kazi itafanyika.
Wamesema viongozi kwamba huwa hapapitiki wakati wa mvua, lakini serikali imechukua jitihada kubwa kuhakikisha inatoa fedha. Awamu ya kwanza ilitoa zaidi ya milioni 400, wakarekebisha kipande cha kwanza, lakini awamu ya pili imetoa milioni 700 kuhakikisha kwamba wanatatua hii changamoto, lakini bado panaonekana patakuwa na changamoto. Sasa kama ambavyo viongozi wameeleza na wameshauri wataalamu wa TANROADS kwamba kuna sehemu ya mto inabidi izibwe ili kupunguza adha ya maafa hapa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tukimwakilisha katibu mkuu wetu wa chama Comrade Daniel Chongolo, changamoto hii tumeiona, tutaichukua na tutaipeleka kwenye chama na chama kitaipeleka katika serikali. Changamoto hapa itapungua kama sio kumalizwa kabisa.
Umuhimu ili kudhibiti swala la barabara hii ni kuongeza madaraja, ni kujenga madaraja ya kutosha ili maji hata kama yatapunguzwa spidi, lakini yawe na uhakika kwamba akifika sehemu yatapita.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha, yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Wa J Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.